Matapeli ni wengi sana ambao walidanganya watu kwamba vanilla unapata kilo milioni 1, lakini si kweli, sababu vanilla mpaka uweze kupata kilo milioni 1 lazima uifanyie processing. Ukishaivuna ni zaidi ya miezi 6 unacheza nayo kuifanya processing, unaitoa nje, unaanika, toa nje, unaanika. Hiyo curing package kupata black pods kuna miezi 4. Kwa hiyo ile labor yote unayotumia inaenda kwenye hiyo pesa. Huu utalii wa kilimo utaenda kuongeza uchumi sana wa Zanzibar kwenye utalii pamoja na masuala ya kilimo.
Huenda likawa ni miongoni mwa shamba kubwa hapa visiwani Zanzibar la zao hili la vanila. Tumeona mengi sana ambayo yako hapa, lakini hili likawa ni shamba la mfano. Liko hapa maeneo ya Kiwengwa na hawa wanaitwa Zanzibar Flower. Hii ni kampuni kubwa ya uwekezaji. Ilianza na biashara ya maua, wakafanya, wakaona kuna ups and down, lakini sasa hivi kuna swala zima la vanila wameinvest hapa. Tumeona takriban eka moja iko vizuri zaidi, lakini hapa ni eneo kubwa zaidi. Karibu sana mtaalamu, uniambie Zanzibar Flower mnafanyaje na mmekuwaje mpaka kufika huko? Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Patrick Temu, ni mkurugenzi, meneja mkurugenzi wa shamba la vanilla, hasa nadili kwenye swala la upandaji na usimamizi wa masuala ya maua pia.
Mlianzaje? Mmefikaje mpaka hapa?
Tulianza mwaka 2019 huu mradi kuwa na idea ya kuzalisha vanilla, tuangalie itatokea kwa upande wetu au la, lakini kama mnavyoona majibu yalikuwa mazuri. Lakini tumeanza 2020, tuka 19 20 tumejaribu ikaonekana inaleta mafanikio, tukasema tutanue zaidi eneo. Kwa tukatoka kwenye eka moja ambayo tulianza tukahamia kwenye 10 meter square greenhouse hii ambayo tuko hapa ndani, ambayo yenyewe sasa inategemea kuwa na miche kama 50,000, ambayo tunategemea kuwa na tani za kutosha za vanilla tukizikadiria kama kilo labda 7,000 3,000 kwenda hapo. Lakini kwa hatua iliyofika sasa hivi tunategemea baada ya miaka 2 kuvuna, kutokana na huu mfumo ambao tunautumia ni wa tofauti na mifumo mingine. Vanilla inakaa miaka 3, lakini mfumo huu tunategemea miaka 2 kuvuna vanilla.
Sasa tusogee hapa tuzungumze huu mfumo ili mtazamaji, karibu hapa.
Sawa.
Ehe, huu mfumo ni nini na unaitwaje?
Kwa jina hatujaupa jina, lakini ni mfumo ambao tumeuona watu wanajaribu kuutumia nchi za watu kama Malaysia, Madagascar, walikuwa wanajaribu kutumia, lakini kwa sisi tumetumia vifaa vinavyopatikana hapa kwetu. Kuna makumbi ya vanilla ya minazi na pia hii fiber, coco fiber ya ndani ya kwenye nazi. Kwa nini tumeifanya hivi? Kwa sababu vanilla ina asili ya msituni, huwa ina tabia ya kupanda kwenye miti. Inapanda kwenye mti ili iweze kujishika na kupata unyevu. Sasa kupanda miti yote kwa eneo hili ni changamoto. Tulikifanya tukatafuta kugundua ni nini na mizizi hii inaitwa inafuata kwenye nani, kwenye hizi pila. Tukagundua kwamba inatafuta moisture, unyevu. Kwa hiyo tukatengeneza kitu ambacho kitatupa unyevu wa kutosha hata kwa miezi 3 mfululizo. Na baada ya kutengeneza mfumo huu, sababu haya makumbi ya minazi yana uwezo mkubwa, yana sponge ndani. Kwa mvua ikinyesha tukimwagilia maji hapa, inakaa mpaka miezi 3 4 bila kumwagilia chochote. Kwa hiyo ndio maana vanilla zinakimbia mpaka mtu anasema mbona kama ni msitu mkubwa, lakini zina muda mfupi zaidi na miezi 3 sasa hivi.
La. Okay.
Hii hapo. Kwa hiyo niambie baada ya mwaka mmoja zitakuwaje? Ni kichaka. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mpya, tutawashaurishi. Tukishamaliza kuona mafanikio yake pia tutahamasisha watu wengine pia wafanye, wakulima wadogo wadogo pia tutaelekeza namna kutumia mfumo huu, kwa sababu makumba haya wanayo wenyewe kutoka kwenye minazi na wakulima minazi wako hapa hapa.
Wamekuja wengi hapa visiwani Zanzibar na changamoto kubwa kwenye uwekezaji huu wa vanila ilikuwa ni utapeli. Mtu aamini kuja bwana hapa akasema bwana vanila unavuna sana.
Yeah.
Kwa hali ya hewa ya Zanzibar temperature, na nyinyi mmeamua kufanya kwenye greenhouse, mmerelate vipi temperature yake, lakini vile vile mnaionaje fursa kweli ipo Zanzibar kwa vanila nyie mmewekeza?
Sawa, nashukuru sana. Kwa sisi kuangalia Zanzibar, kilichofanya tulime Zanzibar kwa sababu tumeangalia hali ya Madagascar. Madagascar ni sehemu wanalima vanilla kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa nini? Kutokana na ujoto wa bahari. Sasa tukasema na sisi Zanzibar tuko namna hii, hebu tujaribu tuangalie, je, ujoto huo unaweza kusaidia, kwa sababu vanilla inahitaji unyevu unyevu sana kuliko maji. Unyevu unyevu. Kwa hiyo bahari inapopumua pia inaacha unyevu asubuhi. Kwa hiyo vanilla inatafuta sehemu ya hali hii. Kilimanjaro unyevu sio mkubwa sana kama huko. Kwa hiyo fursa hii tumeona kwa upande huu, na kweli tukirudi kwenye swala la biashara, vanilla ni biashara. Na kwa nini tumesema ni biashara? Sisi tumeongeza thamani kwa upande wa utalii. Watalii wengi wanafuata vanilla, wanataka kuona vanilla jinsi inavyolimwa, jinsi ya uchavushaji, sababu vanilla uchavushaji wake ni tofauti. Haichavushi na nyuki, pollination yake haifanywi na nyuki, inafanywa na mwanadamu, hand pollination.
Ni mkono kwa mkono.
Kwa hiyo utofauti wake ni mkubwa ni huo, na hicho ndio kinachovutia watalii sana kuja kutaka kuona kiu, na anapokuja kutembea pia. Kwa hiyo hii pia ni biashara sasa. Mtu atalipa kiingilio, atakuwa na guide humu, atatembea, atawafundisha. Kwa hiyo tayari tumetengeneza mfumo mwingine licha kwa bei ya vanilla kushuka chini. Tunaamini baada ya miaka 3 4 mbele vanilla itarudi kwenye bei yake kama kawaida.
Nini unatamani? Okay.
Acha licha ya matapeli, tunasikia na matapeli, matapeli ni wengi sana ambao walidanganya watu kwamba vanilla unapata kilo milioni 1, lakini si kweli. Sababu vanilla mpaka uweze kupata kilo milioni 1 lazima uifanyie processing. Ukishaivuna ni zaidi ya miezi 6 unacheza nayo kuifanya processing, unaitoa nje, unaanika, toa nje, unaanika. Hiyo curing mpaka ije kupata black pods kuna miezi 4. Kwa hiyo ile labor yote unayotumia inaenda kwenye hiyo pesa. Sasa wajasiriamali wengi walioanza kujifunza kulima vanilla walitumia tekniki hiyo na shortcut hiyo kuambia watu kwamba wekeza, toa NSSF yako au kiinua mgongo chako, wekeza kwa milioni 1. Kwa hata mimi hesabu hizo ningefanya. Lakini reality vanilla hesabu miaka 2 ya investment mpaka 3.
Okay.
Baada hapo uje uanze kuvuna, ndio zao la kwanza haliwezi kuwa jingi kama zao la pili au la tatu. Kwa hiyo una miaka kama 5 uje kurudisha pesa yako. Unamdanganya mzee wa watu kuvuna vanilla itakuwa hivi, miaka 3 unavuna, anatoa hela yake, mwisho wa siku ndo haya yaliyotokea huko duniani.
Lakini ikikubali imekubali.
Ikikubali imekubali vanilla unaweza kuvuna baada ya miaka, kwa miaka 15 mfululizo kakaa hapa shambani. Miaka 15 mfululizo inaweza kukaa.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, moja ya sera yake ni uwekezaji hususan kwenye uchumi wa bluu, na tunaelewa uchumi wa bluu ni masuala ya forest cutting pamoja na green economy inaingia, kilimo kinaingia, na kilimo sasa hivi tunasema kilimo hiki kilimo janja, kilimo cha kiteknolojia. Mmepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais, nyinyi kama wawekezaji wa mradi huu mkubwa hapa wa Vanilla, mnadhani mradi wenu unaweza ukatia chachu gani hasa kwenye masuala mazima ya utalii? Hebu sema na Mheshimiwa Rais.
Sawa, kwa fursa hii kwa kweli mimi ningeipata pia na naamini nitaipata fursa kuonana na mheshimiwa.
Inshallah.
Ehe, kutokana kama naibu waziri amekuja kututembelea hapa ni ishara kubwa sana kwamba tuna uwezekano hata kukutana na rais. Kikubwa tunachokiona hapa ni kupata support hasa ya kutangaza Zanzibar kwenye utalii wa kilimo hasa, sababu lengo tunaingia kwenye utalii wa kilimo. Utalii sasa hivi una shift kutoka kwenye utalii wa kawaida kwenda kwenye utalii wa kilimo ambao hasa ni spice tourism. Na spice tourism hiyo inawakilisha watu wengi sana, sio tu watalii tu, mpaka wanunuzi wa spices unakuta wako humo ndani wanatalii, lakini anaangalia soko, atafanya biashara hiyo. Huu utalii wa kilimo utaenda kuongeza uchumi sana wa Zanzibar kwenye utalii pamoja na masuala ya kilimo kwa pamoja. Kwa uwepo wetu mkubwa hapa tunategemea kuona rais akatuangalia kwa jicho la pili, akatupa support pia, kwa sababu muda mrefu mradi umesimama, akatupa support kusimama, tuendelee kumove kwenda kuhamasisha wakulima wengine. Funds pia zikionekana kupatikana pia ni jambo tunalihitaji sana, maana tunaandika miradi mara kwa mara kuomba fund kwa mataifa tofauti tofauti, lakini pia tunaamini bado baba yetu hatatutupa Mheshimiwa Mwinyi.